Ni katika viwanja vya Karimjee hapa jijini Dar es Salaam ambapo ndiko mahali shughuli maalum ya kitaifa imefanyika hapa ya kuaga mwili wa hayati Edward Lowassa aliyekuwa waziri mkuu mstaafu wa Tanzania. Edward Lowassa alikutwa na umauti wake Februari 10 mwaka huu katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete hapa hapa jijini Dar es Salaam alipokuwa akipatiwa matibabu. Shughuli hii imehudhuriwa na viongozi mbalimbali wa kitaifa wakiongozwa na makamu wa rais Dr. Philip Mpango, lakini viongozi wa dini pia na familia yake akiongozwa na mkewe mpendwa Regina Lowassa. Majira ya saa 4 asubuhi mwili wa hayati Edward Ngoyai Lowassa ulifikishwa katika viwanja vya Karimjee kwa ajili ya taratibu za kuagwa. Kabla ya kuanza kuagwa kwa mwili wake, viongozi walipata fursa ya kutoa hotuba zao na mtoto wa marehemu akatumia nafasi hiyo kuwasilisha shukrani za familia kwa serikali na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan.
Niseme ukweli kutoka moyoni, kama isingekuwa Mama Samia Suluhu Hassan, baba yetu asingefika hata hiyo juzi. Mama Samia kwa familia yetu amekuwa ni ndugu, amekuwa ni mama mzazi, amekuwa ni mlezi wetu. Kwa kweli hatuna cha kumlipa. Tunamshukuru sana sana kutoka moyoni. Siku anaondoka kusafiri kuelekea Italy, siku ile asubuhi tayari hali ya baba ilikuwa imebadilika, lakini alimtuma mkuu wa majeshi CDF, alikuja pale akawa anampa update kila baada ya nusu saa mpaka mauti alipomkuta baba saa 8 mchana. Tulikuwa na mkuu wa majeshi amesimamia kupigania maisha ya baba. Tunamshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan.
Tujikumbushe wajibu wa kila mmoja wetu kwa nchi yetu na kuyaishi kwa vitendo mambo yote mazuri tunayojifunza kutoka kwenye maisha yake. Mheshimiwa Lowassa alikuwa mchapakazi hodari katika utumishi ndani ya Chama cha Mapinduzi kama tulivyosikia, na katika utumishi wa umma, lakini hata katika shughuli zake binafsi kama vile ufugaji.
Wanasiasa wenzake wamemweleza kama mwanasiasa wa kuigwa na mtu aliyependa siasa zenye kutatua kero za wananchi.
Kwa hivyo nikimfahamu sana, nikimfahamu kwa weledi wake, ufanyakazi wake, heshima yake kwenye kazi, heshima yake anapoishi na wenziwe, na jinsi alivyojitolea muhanga katika kuitumikia nchi yake. Ni kiongozi mahiri sana alikuwa.
Na kwa kweli alikuwa ni mchapakazi, bingwa wa uhamasishaji, bingwa wa strategy, wa organization, na alikuwa akisimamia kitu anakisimamia ipasavyo.
Ilani yetu ya uchaguzi kwenye eneo la uchumi tulizungumza kuhusu uchumi imara na shirikishi unaonufaisha watu wengi, unaotengeneza ajira na kuondoa umaskini. Yeye akasema hii sera ni mwafaka, hii ilani ni mwafaka, lakini tutafute namna ya kuiwasilisha kwa umma kwa urahisi zaidi. Na ndipo akaweka vionjo vile vya kuyagusa makundi ya kijamii, bodaboda, mamalishe, wamachinga na makundi mengine. Kwa namna nzuri ya serikali vile vile kumwenzi Lowassa ni kuyakumbuka yale makundi aliyowawakilisha.
Kwa hiyo kuacha alama ni kufanya kazi za wananchi. Kwa mfano, mnaposema kwamba swala la maji, mimi wakati huo niko Umoja wa Mataifa, ile kuna mikataba ya wazungu inazuia kutumia maji ya Ziwa Victoria kwa faida yetu, lakini yeye alikuwa ni waziri jasiri aliyesema siwezi kuambia wananchi ziwa halina maji, yetu yote yanakwenda Misri. Kwa hiyo unaona kwamba ni daring, unaona ni mtu daring, lakini daring successful kwenye kaya yake, household level, kwenye jamii yake, lakini kwenye taifa. Na kama nilivyosema, anakuwa ni statesman. Sasa Lowassa sio politician, is a statesman.
Wananchi wa kawaida nao hawakusita kumwongelea hayati Lowassa kwa utendaji wake na upendo kwa wananchi.
Ni ambaye ni kiongozi alikuwa kwanza hana jaziba sana, alikuwa ni mvumilivu wa mambo kama viongozi wa serikali walipokuwa wameeleza.
Tu, na alikuwa mwaminifu sana na alikuwa na upendo sana kwa kila sekta.
Mwili wa hayati Edward Ngoyai Lowassa unatarajia kuzikwa siku ya Jumamosi nyumbani kwake Monduli na sehemu ambayo alizaliwa. Lakini kabla ya kufika huko, kutakuwa na shughuli mbalimbali za kuendelea kuaga mwili wake Hapo katika kanisa la Azania siku ya kesho, lakini vile vile Arusha mjini, na hatimaye siku ya Ijumaa wana Monduli watapata nafasi ya kuaga mwili huo kwa siku nzima kabla ya maziko ambayo yataongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan hayajafanyika siku ya Jumamosi. Esther Malisa, Azam News, Dar es Salaam.